Ni wenye kuendelea vyema kabisa na ratiba ya kipindi chetu. Lakini hata hivyo, mimi naitwa Ali Manzu nikikukaribisha kwenye taarifa kamili za yanayojiri. Gavana wa kaunti ya Nyamira Amos Nyaribo ameponea kung'atuliwa na bunge la Seneti kwa mara ya tatu sasa, wakati huu maseneta wakisisitiza kuwa mswada ambao ulifika mbele yake haukuafikia thuluthi mbili na hivyo hamna haja ya kuendelea kuujadili. Gavana Nyaribo alikana mashtaka yote ambayo yaliyomkabili mbele ya kikao cha maseneta. Gavana huyo anakabiliwa na shtaka la ukiukaji wa sheria pamoja na matumizi mabaya ya afisi yake. Wawakilishi wadi 23 waliounga mkono hoja ya kumbandua Nyaribo mamlakani mnamo tarehe 25 mwezi uliopita wa Novemba.
Investigations on the proposed removal from office by impeachment of Honorable Amos Kimwomi Nyaribo, Governor of Nyamira County. Now, therefore, the Senate resolves to rescind its resolution made on Tuesday, 2nd December 2025, in respect of the morning sitting of Thursday, 4th December 2025, and to revert to the sitting hours provided under Standing Order 34 of the Senate. Now, Honorable Senators, the floor is open for debate. With your concurrence, I may proceed straight away to put the question. Do I have your concurrence? Okay, Honorable Senators, I will proceed to put the question that notwithstanding the resolution of the Senate made on Tuesday, 2nd December 2025, to alter the hours of meeting for Wednesday, 3rd and Thursday, 4th December 2025, and aware that on Wednesday, 3rd December 2025, the Senate resolved to terminate the investigations on the proposed removal from office by impeachment of Honorable Amos Kimwomi Nyaribo, Governor of Nyamira County. Now, therefore, the Senate resolves to rescind its resolution made on Tuesday, 2nd December 2025, in respect of the morning sitting of Thursday, 4th December 2025, and to revert to the sitting hours provided for under Standing Order 34 of the Senate. Will as many as of that opinion say aye? Will as many as the contrary opinion say nay? The ayes have it.
Hicho ni kikao ambacho kiliendelea hadi jana usiku.